Wakati Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali yani CAG Charles Kichere akiendelea na uchunguzi wa fedha zilizopo katika akaunti ya Plea Bargaining, umeibuka mjadala kuhusu kukaa kando kupisha uchunguzi kwa aliyekuwa Mkurugenzi wa Mashtaka nchini DPP Biswalo Mganga ambaye kwa sasa ni Jaji wa Mahakama Kuu. Mjadala huo mtandaoni unakwenda mbali zaidi kuhusu kinga na mamlaka dhidi ya ofisi ya DPP kikatiba. Je, ikibainika kuwa kulikuwa na tatizo, kuna hatua zozote zinaweza kuchukuliwa? Na kulitazama hili nazungumza na mchambuzi wetu wa masuala ya kisheria Edson Kilatu. Kilatu, nashukuru sana kushiriki pamoja nasi. Tuanze na hili hili swali, na je, ikibainika kwamba kwa namna moja ama nyingine aliyekuwa DPP kuna hatua anapaswa kuchukuliwa, itawezekana kwa mazingira haya ambayo hivi sasa ni jaji na si DPP?
Nashukuru sana. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 imeweka utaratibu mzuri inavyotokea kuna tuhuma za utovu wa maadili ambazo zinagusa mtu anayeshika nafasi ya jaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa ibara ya 110 A kubwa au capital A ya katiba yetu imeweka utaratibu kwamba inapotokea mazingira hayo, rais kwanza akishauriana na jaji mkuu anaweza akaamua kumsimamisha yule jaji anayetuhumiwa ili kupisha uchunguzi. Lakini baada ya hapo ataunda tume ya majaji wajaji watatu ambao katika majaji hao walau mwenyekiti na mjumbe mwingine anatakiwa atoke nchi mojawapo ya jumuiya ya madola kwa ajili ya kwenda kulichunguza hilo jambo. Watapata nafasi ya kuchunguza, na baada ya uchunguzi kukamilika, kama wakijiridhisha kwamba jaji huyo alikiuka maadili, basi rais anaweza sasa kwa kuzingatia mapendekezo ya tume hiyo ya majaji akachukua hatua ya kuweza kumuondoa jaji kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo ni sensitive, na ndio maana rais hawezi akaenda moja kwa moja kusema namuondoa jaji. Kwa hiyo ni lazima kwanza hizi hatua zote za kikatiba ahakikishe zimezingatiwa.
Kilatu, bila shaka hapo unaongelea endapo jaji atakwenda kinyume kimaadili kwa nafasi aliyonayo hivi sasa, sivyo?
Naam.
Sasa hivi anayezungumziwa hapa ni yule aliyekuwa DPP na si jaji. Unanipata?
Naam.
Nasema anayezungumziwa hapa hivi sasa ni jaji kwa sasa hivi, lakini wakati ule ndipo alipokuwa DPP.
Naam. Naam.
Katika mazingira hayo inakuwaje?
Ndiyo. Tunapozungumzia maadili ya jaji, tunazungumzia maadili ya jaji kabla hajaingia kwenye ujaji, hata akiwa yupo kwenye nafasi ya ujaji. Kwa hiyo kama kipindi anaingia kwenye ujaji kuna tuhuma za uadilifu ambazo mamlaka ya uteuzi pengine ilikuwa haijaziona, lakini zikabainika baadaye, kwa sababu kitendo kwamba hizo tuhuma zilijitokeza kabla hazihalalishi kwamba huyu anayetuhumiwa sasa hatakuwa amechafuka. Kwa hiyo kama amechafuka, haijalishi alichafuka kabla hajaingia kwenye nafasi au amechafuka akiwa kwenye nafasi, kwa sababu nafasi ya jaji ni nafasi ambayo ni nyeti sana, ni nafasi ambayo inahitaji mtu ambaye uadilifu wake usiwe na mashaka.
Kilatu, hapo ni endapo sasa itatokea
Kwa hiyo
itatokea ikaonekana sasa jaji amechafuka kwa wakati huu.
haijalishi. Kwa hiyo
Sawa sawa, kwa wakati huu kuna umuhimu wa jaji kukaa kando.
naam. Sasa bahati mbaya katiba yetu kwenye ibara ya 110 A kubwa ile ibara ndogo ya 3 na hata ibara ndogo ya 5 inazungumzia kwamba rais akiona kwamba tuhuma hizo ambazo jaji anatuhumiwa nazo zinatakiwa labda apishe uchunguzi, rais ndo aliyepewa mamlaka ya kuweza kuchukua hatua za kumtaka huyo jaji. Ukweli ni kwamba swala la jaji kama nilivyozungumza, jaji ni mtu ambaye anahitaji kuwa na maadili ambayo ni ya kutosheleza. Kwa hiyo hata kama katiba haisema yeye mwenyewe akae pembeni, lakini kwa hali ya kawaida kwa nafasi yake nafikiri haitakuwa busara. Best practice inataka angalau mtu anayechunguzwa akae pembeni Ili uchunguzi ambao unafanyika uwe ni uchunguzi ambao utakuwa na mashaka. Watu wote wataona kabisa kwamba kuna hatua zinaendelea baada ya kumwacha mtu, kwa sababu kumbuka, inawezekana uchunguzi unapofanyika naye akapata nafasi ya kuhojiwa. Sasa najaribu kufikiria kwamba unamhojije jaji ambaye yupo kwenye nafasi wakati pia bado hajapisha uchunguzi. Kwa nafikiri utaratibu mzuri itakuwa ni kumweka pembeni. Na tunapomweka pembeni haimaanishi kwamba ameshahukumiwa. Utakumbuka kwenye kisa kimoja cha Julius Kaisari ambaye mke wake alikuwa ametuhumiwa kwa kukiuka maadili. Mfalme akaunda tume ya kuchunguza. Walivyochunguza wakaona kweli hakutenda hicho kitu, lakini mfalme Kaisari akasema hata kama hatujathibitisha kama ametenda kitendo hicho, kwa sababu mke wa Kaisari haruhusiwi hata kutuhumiwa, bado alisema lazima akae pembeni. Kwa hiyo jaji, mimi nafikiri ni zaidi ya mke wa Kaisari, ni nafasi ambayo ni nyeti sana, ni nafasi ambayo nitakuwa iaminike. Kila mtu anaenda mbele ya jaji, maanake anakisogelea kiti cha haki.
Sawa.
Kimsingi ungeweza kusema ni kiti ambacho kina utakatifu fulani kutokana na majukumu ambayo yanafanyika. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo ni zuri, na duniani kote best practice inaenda hivyo.